Vipi Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don aka Mr Newspaper. Karibu tena maskani ya Metro Media TZ na kukumbusha, nenda YouTube pale, au sio bwana? Nenda kwenye application yako ya simu, nenda YouTube, subscribe Metro Media TZ, uwe mwanachama, mwanafamilia, ili tuweze kukupa kila unachokihitaji bwana. Moja kati ya story ambayo sasa hivi ina make headline na inazidi kumgharimu moja kati ya artist mkubwa sana Africa, the Giant, au sio, all the way from Nigeria, namzungumzia Burna Boy. Bwana Burna Boy bwana, kuna balaa amelifanya, kuna tukio amelifanya, naona linazidi kumgharimu. Unajua hamna mtu ambaye anawapa nguvu wasanii kama shabiki. Bwana, shabiki ni mtu mmoja ambaye anatoa support kubwa sana kwa wasanii. Yaani shabiki, yani sio nimsemeje, shabiki ni kama moyo, yani ukisimama tu hivi ujue baadhi ya yani kwa ujumla na wewe unakuwa haupo. Burna Boy baada ya kufanya tukio la kuwafukuza mashabiki wawili ambao walikuwa wanasinzia katika show yake huko Atlanta. Sasa baada ya pale, lakini pia ukiachana na hivyo, aliingia alipost I think akaandika yeye hana haja na mashabiki. Yaani yeye wewe ukiona yeye kwamba kwake umfai, wewe chukua time zako. Umeona bwana. Bwana wewe, kilichotokea sasa. Bwana Burna Boy baadhi ya show zake zimekanseliwa. Baadhi ya show zake zimekanseliwa. Hizo ni story ambazo zipo na zingine wameamua kuzisogeza mbele. Unajua wazungu walivyo. Wazungu bwana wapo very strict, yani wamenyooka. Yani mzungu amenyooka. Mzungu amenyooka, hataki longolongo, hataki mieyusho. Kwa hiyo unapokuwa unamdisappoint mtu ambaye analeta kiingilio katika shows, unamdisappoint mtu ambaye analeta hela ili wewe upate na yeye apate, bwana ujue unakuwa umemkwaza vibaya wewe. Sasa kuna show imefanyika hapo Texas nchini Marekani. Bwana, ule ukumbi unaingiza watu 18,000. Kama sikosea 18,000. Lakini unajua tiketi zimekatwa ngapi? Bwana, tiketi zimekatwa 2,000 tu kubaba beki. Oya, sio poa. Yaani shabiki akinuna amenuna. Shabiki akinuna amenuna. Yaani angalie wewe ni nani. Anavyoweka love kwako, anavyoweka upendo kwako, anavyokukubali kwako, haimaanishi wewe sasa umtumie vibaya. Haimaanishi wewe sasa ndo uwe hivi, yani ndo utune bonge la mtu jitu hivi, yani sio kweli. Na anapoamua ku move on, shabiki anapoamua kukutema na kukubwaga, bwana hageukage nyuma. Pale anapoanza kukumbuka kwamba yeye ndo sababu ya wewe kuwepo hapo, pale anapoanza kukumbuka kwamba hela zake nyingi sana umezipata kupitia yeye, pale anapokumbuka kwamba fanbase yako kubwa inatokana na yeye, alafu unakuja unamletea dharau, yo haangalii wewe ni nani, anapiga U-turn, anarudi alipotoka. Unaanza kuishi maisha magumu, au sio bwana? Watu wanategemea, Burna Boy ni msanii mkubwa wa Afrika, na nguvu hiyo ameipata kupitia fans, na hiyo ipo wazi, nguvu kaipata kupitia fans, na pale alipo yupo kwa ajili ya mashabiki, mashabiki ndio amemweka pale alipo. So ile issue iliyotokea, na nimeona Burna Boy kaomba radhi, wataka radhi mashabiki, lakini tayari ishatengeneza athari katika ile tour yake ambayo anaifanya nchini Marekani. Tayari watu washa invest, washaweka hela. Kwa hiyo imekuwa kama too late hivi, japo hata watu wanaweza wakamuelewa, lakini imekuwa kama too late hivi. So mashabiki inabidi muelewe Burna Boy, inabidi mjue binadamu kuna kuteleza, mumsamehe jamaa. Aendelee kuingiza. Ana hela, tunajua hela nyingi, ana uwezo wa kuuza simenti, ana uwezo wa kuuza duka, ana uwezo wa kununua mabasi akasafirisha abiria, mzigo upo. Anaweza kujenga hoteli watu wakalala wakafanya yao wanayoyafanya, anaweza kwa sababu mzigo upo. Lakini Talanta yake ni mziki, na mziki unahitaji mashabiki, na mashabiki ndio nyinyi. Aliomba radhi, kwa hiyo inabidi muelewe, na hii ni jambo la kujifunza sana, kuwa na kauli nzuri kwa watu wanaokusupport. Au vipi bwana? Inabidi msimame njia moja na watu wanaowasupport, sio? Unaeleweka? So tumepata shule kupitia Burna Boy, tumepata darasa kupitia Burna Boy. Sasa jiona ni mkubwa sana kuliko watu wengine. Yo my G, my brother, you're wrong. Yani wewe ni uongo. Kwa hiyo ngoja tuangalie itakuwaje kuhusiana na show zake hizo zingine na taratibu zingine zitazokuja, afu then sisi tutachukua yale matukio yote tutayaleta hapa, na sisi tutakaa hapa hapa and then tutakuletea na wewe uweze kuona nini kinaendelea. Hii ni Metro Media TZ, mimi naitwa DZ Don David Don, Mr Newspaper. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.